Pendwa katika jina la Yesu Kristo, nakukaribisha tena. Na kwanza nakushukuru sana kama Mungu amekuweka hai na wanitizama tena katika chaneli hii ya Hizbul Masihi, The Gospel of Jesus to the Muslims. Nasema Mungu apewe sifa na ainuliwe siku zote na akubariki kwa kuchukua muda wako. Naingia kwenye sehemu ya pili kama nilivyoahidi kwamba fundisho hili la sababu za Uislamu kuenea nitalipeleka polepole. Na kama umenifuatilia katika sehemu ya kwanza niligusia sababu kadhaa na zile mbinu walizoweka wale ambao walikuwepo wakati Muhammad akizuka akasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama umenifuatilia bila fitina, bila chuki. Hivi vitabu ambavyo nanukuu si kwamba havijui. Kabla sijaingia katika sehemu ya pili, niweke utangulizi kidogo wa kufahamika. Ni vitabu vipo na vingine vya Kiswahili vyauzwa bei nafuu sana tu na watu wengi wamevinunua. Lakini ninajua tatizo liko sehemu gani, kwamba wengi wanaovinunua hivyo vitabu hawavisome nukta baada ya herufi nyingine, bali wanavisoma kwa kutafuta kitu fulani cha kumkomoa yule ambaye akili zake anajua ni adui. Tuliona kwamba walitumia silaha ambazo Biblia haikubaliani nazo, na nikasema kama ulinifuatilia sehemu ya kwanza kwamba ukitumia hiyo silaha na wewe wasema ni mwalimu nataka nifahamike hapa, mwalimu ukasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ukatumia zile silaha ambazo za wapagani walibuni kutukana, kudharau, kutunga uongo ama kuleta kejeli yote, wewe si mwanafunzi wa Yesu Kristo, unahubiri kwa sababu wewe unayejua wewe. Hivyo tu. Sasa kidokezo cha pili, nini maana ya Hizbul Masihi? Kwa nini kundi hili nilipa jina la Hizbul Masihi? Hizbul Masihi maanake kundi, hizb ni lugha ya Kiarabu, maanake kundi la Masihi. Kundi Hizbul Masihi, kundi la Masihi. Ni mimi wako yule yule tu Ibn Said ex Imam. Namshukuru Bwana Yesu kwa kunitafuta mimi leo. Namshukuru Mungu kwa mwanao Yesu Kristo, namtangaza bila uoga. Pana aya moja ile ya kwanza tusoma katika kitabu cha Yakobo, kama unakumbuka, chapter 3 verse 1, iliyosema tusiwe walimu wengi, maana tunajifanya twajua sana. Tukubali kukosolewa, tukubali kurekebishwa, tukubali kufundisha kila ambacho kitawasaidia Wakristo wawe ni walimu, wasiwe ni mashabiki. Tafadhali tusiwafundishe watu kuwa mashabiki, tuwafundishe kuwa walimu. Yohana sura ya 4 aya yake ya 9, nipasome kidogo. Panasema katika Biblia ya Kiarabu, faqalat limraatu samiriyatu, mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, kisa unakijua. Faqalat, mwanamke, angekuwa ni mwanaume angekuja faqala, lakini mwanamke anasema faqalat limraatu samiriyatu, akamwambia yule mwanamke Msamaria, anamwambia Yesu, anamwambiaje? Anta yahudiyun, wewe ni Myahudi. Yesu alipozaliwa kibinadamu alikuwa Myahudi. Wa ana samiriyatun, mimi ni Msamaria. Fakaifa tatlibu minni, vipi wewe wataka kutoka kwangu, waniomba mimi Msamaria? An asqiyak, nikupe maji ya kunywa, nikuponywe, we Myahudi, ni Msamaria. Why? Kwa sababu gani? Fa inna liyahuda, katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa shadda, wengine wanasema shadde, wengine waliofundishwa huko. Shadda maanake ni herufi ya mkazo, kwamba hiki kinachozungumziwa hiki kizito. Fa inna liyahuda kanu la yataamaluna ma ahli samiria, kwa sababu hakika kabisa Wayahudi walikuwa hawatangamane kabisa na Wasamaria.
Ukisoma kisa kizuri, Yesu alivunja huo mwiko akaubomoa, Msamaria akamjua Yesu ambaye walikuwa wanatukanana, na katika matusi mazito ambayo Yesu aliwahi kutukanwa na Wayahudi, alikuwa anamwambia atuseme wewe ni Msamaria ni una pepo. Kwa hivyo Wasamaria walikuwa wanajulikana ni watu wa mapepo, lakini Yesu anaondoa, anawafikia na wanamkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Nafikiri wewe ni msomi, umenielewa? Tumeelewa ndugu yangu, dadangu? Asante. Sasa twende katika sababu za Uislamu kuenea. Chantoe hapa hii Biblia kidogo, nisogeza hapa hivi, na hii Qur'ani nitakuja kuisoma baadaye ikiwezekana. Sehemu ya pili ya sababu za Uislamu kuenea. Kitabu ni kile kile, sitarudi nyuma kwa sababu tayari sehemu ya kwanza ipo katika mtandao, wameiona kwa urefu. Sasa tukafikia mahala kwamba katika ile mikakati iliyowekwa ili kuzuia Uislamu usienee, kama unaikumbuka ile sababu iliyowekwa kuzuia Uislamu usienee, ya kwanza kidogo nikukumbushe hili. Ya kwanza ilikuwa kumtukana sana Muhammad na madharau ya kila aina, kumtungia uongo. Nikisema hivyo watu wakaniambia kwa hivyo Muhammad mkweli. Sasa ukikimbia hivyo kunielewa hivyo, utakuwa hiyo ni kasumba. Ukikimbia tu kusema ni kama huyu anataka kusema Muhammad ni mkweli, utakuwa una kasumba. Sasa utakuwa wewe si msomi. Number 3, kuwakataza watu wasitangamane naye. Number 4, kuwatesa wale waliomwamini Muhammad na kujiunga na Uislamu. Hayo ndio tulizungumzia, vikwazo, mikakati iliyowekwa kuzuia Uislamu kati ya mwaka wa 613 AD na 615 AD. Lakini vikwazo hivyo havikuweza kusimamisha kuzuia Uislamu, bali kila kukicha ulikuwa unakwenda. Tukanukuu kidogo kipengele A, tukasema Biblia haijatuamrisha kutukana watu, imetuamurisha kuwapenda. Hakuna haja kurudi huko. Tukafika kipengele B, nafikiri nimalizia hapo kipengele B. Sasa katika ile mikakati yote tukagusia pia C, tuangalie C. Je, kwa ile mikakati iliyounda kuzuia Uislamu, nataka kuelewa kwa nini unenea kwa haraka. Kwa sababu walikwenda kinyume na maamrisho ya Mungu, na waliopanga ile mikakati si hawako Wakristo, walikuwa ni wapagani. Kwa hivyo mwalimu yoyote akaiga zile mbinu za kutukana, za kudharau, za kutunga uongo, hata kama mtu si mtume kabisa, hatujakubaliwa kumtungia uongo hapo. Maana ukimtungia mtu uongo, tumeona Biblia imekataa. Si tunakataza tusitangamane na wenye dhambi, maana mikakati ilitumika ya kuzuia Uislamu? No. Inasemaje kitabu cha Luka sura ya 15 aya yake ya kwanza mpaka ya pili? Inasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu, yani Yesu huyo, huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Yesu anakaribisha wenye dhambi, anakaa nao ili awape ujumbe. Kwa hivyo ukitumia silaha kwamba ukiona Muislamu hata unaona umeona je ni mtu wa ajabu, hutaki hata kumkaribia, basi wewe utakuwa si mwanafunzi wa Yesu, bali wewe ni mwanafunzi wa wale wapagani, na wewe utasababisha Uislamu kuenea. D, katika zile mbinu walizotumia, je, tunaruhusiwa kuwatesa na kuwaua watu ambao ni maadui zetu? Maana ilitumika Mathayo, the book of Matthew chapter 5 from verse 43 to 45. Mumesikia kwamba maneno ya Yesu Kristo, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni. Nukta muhimu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Huyo ndio Yesu Kristo. Sasa wewe katika matamshi yako yote Mwalimu unayefikia Waislamu, maana tumekuwa wengi na mimi nafurahi sana. Nitafika huko kwa walimu, nitafika huko baadaye. Ni furaha. Chunga, maana kila mmoja ni mwalimu. Chunga sana usije ukatumia silaha, nitarudia kila wakati, zilizotumika na wapagani ukawafundisha watu wawafikie Waislamu, ukadhani Uislamu utaisha nguvu. Unapoteza muda wako. Biblia inasemaje? Kutoka katika zile amri 10, 20, Kutoka 20:13, usiue. Kwa hivyo kuwa Waislamu, kuwatukana, kuwakejeli, kuwapatia majina ambayo hakika ni eti eti yatasaidia Uislamu kupungua, tunapoteza muda na sisi si wanafunzi wa Yesu Kristo ali hai. Kinachotakikana ni nini? Tujifunze kwa Yesu Kristo. Kama ni kasumba tunatafuta, kama tunatafuta views katika mitandao, kama tunatafuta kuonekana tuna sauti nzuri, tunazungumza vizuri, mbona mashabiki wapo? Ndo naona kuna hatari sana dini inakwenda juu, kwa sababu tumekosa kumwiga Yesu Kristo, tumeiga mbinu za wapagani. Naendelea. Si kama unanifuatilia ndugu yangu, dadangu, ama nakupotezea muda tu. Mungu akubariki. Maana ukitoka na mtu ni dhambi, ukimtungia mtu uongo ni dhambi. Tumezisoma hizo aya zote. Ukitumia maneno mabaya kwa kuwafikia watu, Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai, inamshauri mtu, ukitaka tumalize Uislamu tufate Biblia. Wakolosai 4 aya yake ya 6, mnaijua sana hii. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mnajua lugha ya Kiswahili, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Yawe mazuri, ladha ile ya munyu, ile chumvi ile, yawe mazuri maneno. Kwani ukitumia maneno mazuri na hekima, hivi ndio hutakuwa mwalimu. Ukitumia maneno mazuri ambayo hata adui mwenyewe anaona hapa hakuna pa kupitia. Kuna moja kanambia, mwalimu wewe hujui, kaambia nifundishe. Hawa Waislamu bwana wanatukana sana, walimu wa Kiislamu wanatukana sana, na sisi lazima tuwatukane. Kamwambia kwa Biblia ya kwako uliyojiandikia kwenye kichwa chako, hiyo Biblia uliandikwa kwenye kichwa chako wewe una haki ya kuwatukana, lakini kwa ile Biblia ambaye ina maneno ya Mungu Jehova na mwalimu wetu mkuu Yesu Kristo ali hai, hawezi. Akaniambia wewe hatukuelewi. Nikamwambia ndio, kawaida. Wamenielewa. Hebu tusome aya nyingine. Kwa nini tusitumie uongo, tusitumie kejeli, tusitumie fedheha, tusitunge majina, tufuate Yesu Kristo. Mimi na hakika nimezaliwa katika Uislamu, nimelelewa katika Uislamu, ninafahamu kiasi, si kwamba ni bingwa. Tukiwa na lugha nzuri ya upendo, tutamke ya kweli. Yaani hapa hata kama linauma, lakini Biblia inasema tusimame na ukweli, maneno yawe ni mazuri, tutashinda. Lakini kubuni na kutaka mashabiki, sahau. Kitabu ni Waefeso, mpasome vizuri. Waefeso, niende katika silaha zingine zilizotumika. Waefeso sura ya 4 kuanzia aya ya 25 mpaka 29, panasema hivi: basi mvueni uongo, vueni uongo. Silaha zile wazotumia wapagani za kumaliza Uislamu, Biblia inasema tuvue uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa hivyo huyo jirani si lazima awe ni Mkristo, jirani awe ni Muislamu, sema ukweli ili aone raha. Kwa maana mtu kwa maana tu viungo, kila moja kiungo cha wenzake, mwe na hasira ila msitende dhambi. Hata kama umetukana na Muislamu, mwalimu wa Kiislamu sasa utamwiga yeye? Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote, neno lolote lipi?
Lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno ovu. Naomba kama pengine hujanifahamu, nenda katika mitandao. Nenda katika mitandao. Kapekue ama kapakue katika baadhi ya walimu wanaowafikia Waislamu. Mimi sinaoga kusema hivyo na sitafute sifa. No. Natafuta turudi katika Biblia tumalize hili jambo ambalo limekera watu kwa muda. Nenda katika mitandao, kagua vile watu wanavyofikishiana ujumbe, yani Wakristo wanavyowafikia Waislamu. Utapata matusi. Mwalimu wa Kikristo yuko tayari kuweka sehemu uongo ili awafurahishe watu. Hatutafanikiwa, Uislamu utakwenda juu. Ndio nikakwambia kapekue pekue, na mashabiki ni wengi sana. Sasa hapo vikwazo havikuwezekana. Ile sehemu ya kwanza si walijaribu, tumeimalizia. Sasa tuko ya pili. Sasa wale wakakaa, wale wapagani wakajiuliza, inakuwaje hapa? Hebu kidogo nijitengeneze vizuri, maana nataka kuingia sasa katika sehemu fulani, maana shaingia, lakini sasa nataka kupakua zaidi. Wakakaa wakasema tufanye nini? Maana Uislamu unaenea. Wakachanganyikiwa. Silaha walizotumia, narudia, hazikubaliana na Biblia. Ndio naona watu wengi wamejaribu kufikia Uislamu kwa kila mbinu, unaenea tu na utaenea mpaka turudi katika Biblia. Mwaka wa 617 AD wakaona zile silaha zingine nne hazikufanya kazi, wacha tuunde silaha zingine za kumaliza Uislamu. Usisahau sababu za Uislamu kuenea si Waislamu, ni sisi wa Kristo. Tujirudi. Wakasema sasa this time tutapanga vitu vya hakika vimalize Uislamu. Walipanga vitu gani? Wakaona hawa Waislamu tuwawekee vikwazo. Tuwawekee. Narudia, hivi vitabu wanavyosoma wavijua, lakini tatizo limekuwa wapi? Kwamba tunavisoma tutafute sehemu fulani bila kuangalia nukta baada ya herufi. Wakasema hapa Waislamu tutakuwamalize, tuwawekee vikwazo. Sasa sikiliza vikwazo vya kwanza vilivyowekwa ili kumaliza Uislamu. Mwaka gani? 617 AD. Tumemalizana vile? Tumekagua, havikufanya kazi. Sasa wakaona hivi vitafanya kazi. Kisha utaniambia vinatumika, havitumiki. Wakakaa wakasema jambo la kwanza, vikwazo, hakuna kusema na Bani Hashim yoyote. Yaani ule ukoo wa Muhammad ambaye ukatoka ndani akajitangaza kwa mtume, huo ukoo wote. Kumbuka ni Waarabu kwa Arabu, wanamjua Muhammad vizuri, kazaliwa wanamuona, wanachanganyikiwa. Anasema hakuna kusema na jamaa zake, ukoo wake alikotoa. Hilo likawa ni la kwanza. La pili, kuwauzia chochote wala kununua kwao. Vikwazo vya kwanza katika kuzuia Uislamu 617 AD. Narudia makosa, tusiige wapagani, tuige Yesu Kristo aliye hai. Wakasema kuwauzia chochote wala kununua kwao. Waislamu hawa msinunue kwao, msiwauzie. Number 3, kuoana nao, msioe kwao. Msioe kwao. Number 4, kuwasaidia kwa njia yoyote ile itakayokuwa. Yani number 4, Waislamu hawa na wakati huo wamefungiwa sehemu. Vikwazo hivi vinawekwa, walifungiwa sehemu eneo moja ambalo hawangeweza kutoka. Yes, walifungiwa sehemu kweli. Wamevipata vikwazo vizuri. Number 4, kuwasaidia kwa njia yote ile itakayokuwa. Msimsaidie Muislamu. Number 5, kukaa pamoja nao, msikae pamoja nao.
Hivi ndio vikwazo vya kwanza. Ile sehemu ya kwanza ilikuwa ni matusi, uongo, ni sasa hivi. Navirudia ndio nifafanue. Hakuna kusema na Bani Hashim yoyote, kuwauzia chochote wala kununua kwao. Hakuna kununua Waislamu hawa ama yoyote ambaye yuko karibu na Waislamu tunampa vikwazo. Kuoana nao, kuwasaidia kwa njia yoyote ile itakayokuwa, kukaa pamoja nao. Hakuna. Hakuna. Hapa wakasema yes, tumefanikiwa. Muhammadi na watu wake na jeuri yake na kitu chake tushamaliza vikwazo hivyo. Lakini nakuhakikishia historia iko wazi kabisa, hivi vikwazo havikusaidia chochote. Na wakati Uislamu ulikuwa watu wachache sana. Hivi vikwazo vilikuwa vizito sana kwa Waislamu, Muhammad na wafuasi wake. Kwa sababu gani? Walipata mateso mengi sana mpaka mwisho wakaishiwa na chakula, wakaanza kula matawi. Walifungiwa sehemu moja ilikuwa inaitwa Shi'ib Abu Talib. Ni historia hiyo. Watu wakasema yes, tumemaliza. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wakawa wanazidi. Sasa swali linakuja ambalo la msingi, hivi vikwazo hivi havikuweza kuumaliza Uislamu wakati wachanga hata imani hazijakoma za kwao. Leo ukiona vinatumika, usije ukafurahi hata sekunde moja ukafikiria kwamba vitamaliza Uislamu, bali jua tu vitaongeza Uislamu nguvu. Kwa nini Muhammad akipewa vikwazo alikuwa akikaa na wafasi wake akiwafundisha namna ya subira, namna ya kuwa wapole? Hapo ni Maka, ajahama kutoka Maka kwenda Madina. Sasa leo nataka hivi vikwazo hivi ufanye research. Waislamu baadhi yao huwekewa vikwazo ama hawawekewi? Ukisikia tu nchi yoyote ya Kiislamu inawekewa vikwazo, narudia, jua ni sehemu ya kuupatia Uislamu nguvu. Ni historia, si mimi. Ndo nkasema sababu za Uislamu kuenea. Ukisikia vikwazo ambavyo vinawekwa, usifurahi, jua tu hiyo ni sababu ya Uislamu kuenea. Kwa sababu Muhammad alikuwa anawafundisha wafasi wake namna ya kuwa na nguvu hivyo. Sasa sikiliza nikukagulie vile ambavyo nimetaja, lakini nakupakulia. Kwa nini vikwazo na mateso havikuweza kumaliza Uislamu? Narudia hicho kipengele kieleweke vizuri. Vikwazo na mateso havikuweza kumaliza Uislamu ama kumaliza Uislamu pamoja na Muhammad. Muhammad alipokuwa akipigwa vita na wafasi wake, yeye alikuwa akiwafundisha wafasi wake namna ya kueneza Uislamu. Mnawapiga vita, wao wanafundishwa namna ya kueneza nini? Uislamu. Sisi baadhi ya walimu tunawafundisha watu namna ya kuwachukia, namna ya kuwapatia majina. Ndio sababu kubwa miongoni mwa sababu. Wapinzani wa Muhammad walitumia nguvu na pesa nyingi, kutumia nguvu na pesa bila kuzijua. Sikiza hapa, kutumia nguvu na pesa nyingi, kutumia nguvu na pesa bila kuzijua mbinu za Uislamu na Waislamu ni kupoteza wakati. Nakwambia ukweli, ni kupoteza wakati. Walitumia uongo mwingi kuliko ukweli, na kwa sababu hiyo hawangeweza kufanikiwa. Nitamalizia hapa katika sehemu hii ya pili. Sijui kama umeikamata, umeanza kulinganisha hayo maneno. Je, yapo? Sasa hapa ndipo watu tumeshindwa namna gani Uislamu unenea, kwa sababu hatuingie katika Biblia, tunategemea nguvu. Ndugu zangu Mkristo unayenisikiliza, hata kama wewe ni Muislamu, maana hii hivi mitambo, yani hizi channels zinasikilizwa na watu wote. Mimi ni Mkristo, ninachosema hapa, wewe Mkristo mtizamaji mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, tusitumie hata robo ya silaha zilizotumika na wapagani Ama zinazotumika, tukiwa na tumaini kwamba tutamaliza Uislamu, bali Uislamu utapaa, utazidi kuenea, na sisi huko tukinungunika. Na kama hayo maneno yanatumika na umekuwa na hiyo kasumba ya kuyafata, na kwamba kwa unyenyekevu acha nayo, rudi katika Biblia, hubiri Injili isiyokuwa ya kuiga. Waislamu watamjua Yesu Kristo na watamtukuza. Tukutane sehemu ya tatu. Tukutane sehemu ya tatu katika jina kuu la Yesu Kristo ali hai. Nashukuru kwa kuchukua muda wako, na usisahau kwamba hili ni fundisho ambalo mimi sina kasumba. Popote ambapo unaona pengine nimeteleza, nimekosea, mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ali hai.